Waisraeli wamesikia vile walivuka Red Sea, walipita kama maji nchi kavu, wakasikia vile walipiga watu wa Misri, wakasikia mambo kama hayo, wakasikia vile nyama ilishuka jangwani miaka 40, wanakula nyama jangwani na hawaendi kwa duka na hawagonjeki na hawajararukiwa. Halo? Sasa wakaita contractor kutoka China. Jericho ilijengwa na Wachina. Wakaambiwa mkuje mjenge hii ukuta kwa sababu kuna watu tisho wanakuja kupita karibu na sisi. Tumesikia vile walibomoa, wamepita Red Sea kama nchi kavu. Tumesikia vile wamepiga Farao na magonjwa na vituko. Tumesikia mambo mengi ambayo wamefanya. Kwa hivyo mkuje mtusaidie kujenga Jericho. Inaweza kutanika kwa sababu ya mtu mmoja. Zikiomba vile huyu mtu hatasimama, vile huyu mtu hataenda. Lakini nashukuru Mungu, watu wa Jericho walikuwa wamekesha, walikuwa wamejielewa, walikuwa wamejua siri, walikuwa wamekesha na walikuwa wanajua wanalolifanya na walikuwa wamejiandaa vizuri. Asubuhi ya leo, mapenzi yangu na ombi la moyo wangu, andaa moyo wako. Baraka za Bwana zimefika, muujiza wa Bwana uko hapa, ishara za Bwana ziko hapa. Mungu anapeana habari njema. Wewe andaa moyo wako asubuhi ya leo, andaa moyo wako asubuhi ya leo. Hawa watu nikwambie, madamu, walikuwa wamejiandaa, walikuwa wamejiandaa. Si ati waliamka tu asubuhi moja anointing ya kuangusha Jericho ikashuka. Hakuna, hakuna. Si ati waliamka asubuhi moja anointing ikashuka. The Bible say they had prepared themselves. Walikuwa wamejiandaa Monday, wakazunguka, wakailaani. Tuesday wakazunguka, wakailaani. Wednesday wakazunguka, wakailaani. Hivyo hivyo pole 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 mpaka siku ya 10 na ngapi? Na tatu. Ilipofika siku ya 13, maandiko yanasema vizuri, Jericho went down. Ukijiandaa, unataka Mungu akufanyie nini? Hebu kila mtu aniangalie vizuri. Wewe unataka Mungu akufanyie nini? Kama Mungu angesimama hapa leo aseme mimi naitwa Jehova Jireh, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unataka nini? Watu wangepea Mungu mambo mengi sana. Ungeshangaa hata kuna watu wangesema fulani akufe. Lakini hii ni sawa. Prepare your heart. Ukisikia mzee amekataa, sijui mama hataki, sijui kuna wakora Jerusalem. Hii hakuna kitu ingeanguka. Kanisa ya saa hii hata ikiambiwa iende mpaka Nakuru mguu, hawezi enda. Nyumbani kwao wakakaa chini. Siku ya pili wakaamka, wakaizunguka, wakaenda nyumbani kwao, wakakaa chini mpaka siku ya 13. Sio ati ni kitu ilifanyika tu miraculously. They prepared their heart. My question to you this morning, umejiandaa aje kuona Mungu? Because Mungu ameniambia usiku hii, nilikuja hapa saa 9. Nikakuta vijana wamekesha wakiomba, nikakaa hapa nikaomba wana hawa vijana wajafungua gate, ndio baadaye wakanifungulia. Sasa nilipoingia hapa nikasikia Bwana akiniambia wahubirie hii first service. Waulize wamejiandaa aje kuonana na mimi. How are they prepared? Woo! Kuna vitu unatakana utoe ndani ya roho yako. Sababu roho ya mtu ni kama parking. Huwezi weka gari yako nyuma ya gari ingine mpaka upate parking. Sasa hivyo tu ndivyo neno la Mungu liko. Litazunguka, likikuta roho yako imejaa maneno haliwezi ingia kwa sababu hakuna parking. Vile tunatafutanga parking town, hivyo ndivyo unatakana utafute parking ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Come on. Utafute parking mpaka Bwana aone nafasi. Mpaka Bwana Yesu aone nafasi ndani ya moyo wako. Kwa sababu wewe Mr. Moilolo, wewe ni driver. Huwezi park gari yako nyuma ya gari nyingine. Huwezi, secretary wewe unajua, huwezi. Mpaka uende utafute parking. Kuna wakati tunaenda mpaka huko Ndonye Resource. Umekosa parking town. Kuna wakati tunawekaga mpaka huko Zion Moruko juu. Unaweka huko parking hakuna. Kwa sababu ukisimama tu wrong side unashikwa. Polisi anakuambia anaingia ndani. Akishaingia ndani, kama umebeba mke wako, anataka akae tiketi ya mbele. Na polisi amepewa mamlaka kulingana na katiba ya Kenya. Anaweza kukuandikia makosa mbaya. Anaweza kukuandikia anything na utakuliwa pesa nyingi. Sasa wewe akiingia umeingia kwa tabu. Utazunguka naye ukimwambia afande, utaita afande mara 9 Abande, amen. Abande, amen. Abande, amen. Hallelujah, amen. Abande mkubwa, abande mkubwa boss. Kwa sababu ulipaki vibaya. Hata neno la Mungu tu ni hivi asubuhi ya leo. O, hata Roho wa Bwana atazunguka hapa, angalie, angalie, aone roho zenu zimejaa mambo, akae kando. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:9 ati Roho wa Bwana anazunguka kote duniani akiangalia wenye haki awatendee mapenzi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Jericho waliandaa nyumba yao. Na ukitaka kujua hii mahubiri si rahisi, hebu ambia watu Mungu amesema mkuje hapa siku 7, siku 13, 13 days, saa 9 usiku, saa 8. Ndio utaona vile kanisa yako itawachwa. Utaona utabaki hapo na bibi yako. Hata usipochunga bibi ataenda. Saa 9 usiku. Na unajua Jericho kuna nyoka. Hiyo miaka ya kitambo simba walikuwa wengi. Hata Mungu ingia kanisa bila kufunga milango. Utaingia tu simba ameingia amebeba watu wawili. Si mchezo, nyoka zilikuweko. Mpaka Mungu akaambia Musa, mimi nilikuwa nimesema nitaua watu wa dunia wote ndio niwache Waisraeli. Lakini nimeona nikiua watu wote wa duniani niwache Waisraeli, simba na wanyama wakali wakali watawararua. Kulikuwa na wanyama. Sasa wakati Waisraeli wanaamka, lazima wangepitia challenges za animals. Wangepitia changamoto za wanyama ambazo ziliwatishia maisha. Lakini waliamka, madam, waliamka. Hata wewe mpendwa leo lazima uamke. Lazima uamke. Hata wewe mpenzi wa Mungu lazima uamke. You must rise up in the name of the Lord. Lazima uamke. Ukatae hiyo kitu inakuvuta chini, ukatae hiyo pepo, ukatae hiyo kitu, uamke. Ukatae hiyo mawazo, uamke. Ukatae mashaka, uamke. Ukatae uoga, uamke.
Amen.
Lazima hiyo kitu ikatae. Ukatae mashaka, ukatae wasiwasi, ukatae wakaamka. Na nilikuwa naangalia, nikaona watu walikuwa na simu. Si watu walienda kuongea kwa media. Si unaona waandishi wa habari walikuwa hata wakati huo. Nani alisulubisha Yesu? Ni Mafarisayo ama ni waandishi wa habari? Nani walichochea? Anointed Believers Church. Wale watu walifanya Yesu asulubiwe ni waandishi wa habari. Wanaleta kanisa yake, alafu wanaonyeshana polisi wa traffic. Sasa hata kama polisi hawataki kushika wewe, inabidi wakuje kushika kwa sababu wamechochewa na waandishi wa habari. Kwa hivyo hata wakati huo kulikuwepo na waandishi wa habari, lakini watu wa Jericho hawakutoa siri. Walikuwa very careful. Walikuwa very careful. Unaona, inasemekana mji wa Jericho haungebomolewa na mtu, haungebomolewa na kitu chochote. Inasema, now Jericho was tightly shut up because of the Israelites. No one went outside, no one came inside.
Inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Ulifungwa because ya wana. Hata leo baraka zimefungwa kwa sababu yako. Zimefungwa tu purposely. Wazungu wanasema intentional. Yaani imefungwa tu, shetani amejua. Shetani amejua, anajua huyu mtu akipata pesa atafanya kitu. Lakini verses number 20 inasema nini? Then Jericho corrupted. Jericho ikaanguka. Siku ya saba Jericho ikaanguka. Waisraeli wakaamka, wakaingia ndani, ikabomoka.
Yes. Amen. Yes.
Jericho inaanguka siku ya leo. The Lord is bringing down your opposition. The Lord is bringing down them that are opposing you. The Lord is destroying them that are opposing you.
Amen.
The Lord is destroying your opponent.
Yes. Amen. Amen.
The Lord is bringing down your controversial. The Lord is destroying your opposition.
Yes.
Jericho ikaanguka. Sijui wewe una Jericho gani zinakutisha. Hakuna aibu unapitia ambayo Mungu hajui vile ataiponya.
Amen.
Hata hakuna kitu unaweza peleka mbele ya Mungu mpaka Mungu ashtuke. Wakati aliambiwa Lazaro amegonjeka, kitabu cha Yohana 11, alipoambiwa Yohana amegonjeka, yeye hakutishika, aliendelea kuhubiri mbali na mbali. Because he has the power to bring dead back to life. Hii ufunguo haiwezi fungua kufuli nyingine, ni ya hii peke yake. Kwa hivyo nataka nikuambie, kila pepo inasumbua wewe, kuna ufunguo yake. Kila pepo yenye inatisha wewe kuna ufunguo yake.
Amen.
Kama ni pepo ya malaria kuna ufunguo yake.
Amen.
Kama ni pepo ya mashaka kuna ufunguo yake. Kama ni pepo ya madeni kuna ufunguo yake.
Kuna ufunguo yake.
Yes.
Kila pepo inayosumbua wewe kuna dawa yake.
Amen.
Kila pepo inayotisha wewe kuna dawa yake.
Amen.
Padlock zote zina ufunguo. Hata gari, wewe hakuna gari ina ufunguo. Uinue gari kutoka Japan, Ujapani aiweke kwa meli ikuje Kenya, ati haina ufunguo. Hakuna. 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 Mpaka Mjapanisi mtu wa kwanza kufanyia testing.
Amen.
Anaenda pachagio anasikia inaguruma anazima. Anagurumisha tena anazima. Ndio ajue hii gari ufunguo yake ni hii. Shida inayohangaisha wewe kuna ufunguo yake.
Amen.
Matatizo unayopitia kuna ufunguo yake.
Amen. Amen. Yes.
Matatizo inayosumbua wewe mzee kuna dawa yake.
Amen. Amen.
Hali unayopitia, there is a solution.
Yes.
Kuna suluhisho yake.
Amen. Yes. Amen.
Hakuna ufunguo.
Amen.
Hakuna, na tena hakuna ufunguo inaenda kwa soko bila kufuli. Ni ya kufungua nini?
Yes. Amen.
Kwa hivyo ukifika hii bwana wazee na wamama, ingekuwa ni bunge wangesema ladies and gentlemen.
Amen.
Nataka nikwambie usijisumbue.
Yes.
Pandisha imani yako vizuri.
Amen.
Pandisha imani yako vizuri.
Amen.
Pandisha imani yako vizuri. Kuna suluhisho.
Amen.
Kuna dawa. Kuna neema ambayo Mungu anapeana leo.
Amen.
Bwana akaniambia leo saa 9 nikiwa hapa. Akaniambia kila pepo iko na dawa yake.
Amen.
Ukienda chemist kuna madawa ya kichwa, kuumwa na kichwa, kuna madawa ya pimples. Ukienda chemist kuna dawa ambayo ni ya kudeworm. Ukienda kwa chemist kuna dawa ya mifupa. Ukienda chemist kuna dawa ya macho, kuna dawa ya masikio. Ukienda chemist kuna dawa ya ngozi, hata kuna dawa ya wamama wenye wazee hawawezi tumia. Hey, kwa hivyo leo nakwambia shetani yenye inasumbua wewe kuna dawa yake. Shetani ambayo inasumbua wewe kuna dawa yake.
Amen.
Shetani ambayo inahangaisha hii kanisa kuna dawa yake.
Yes.
Shetani ya biashara yako kuna dawa yake.
Amen.
Hiyo shetani inahangaisha wewe mpaka unasikia kupiga Mungu na kuambia leo kuna dawa yake, kuna dawa yake, kuna suluhisho. There is a way, there is a way, there is a way, there is a way. Afanya moyo wako hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Any problem that I'm going through, any problem that I'm going through, any situation that I'm going through, there is a solution.
It's a solution.
There is an alternative. Njia. Ningeomba msikize nyimbo zangu zenye nimeimba, zinaweza kuwasaidia. Kuna wimbo niliimba kitambo nasema, sing there is a way, there is a way always. The righteousness shall go on, there is a way always. They that are called, sing there is a way, there is a way always. The righteousness shall go on, there is a way always. They that are, unaona, there is a way. Kuna suluhisho, ambia jirani yako kuna suluhisho. Mgeukie mwambie kwa moyo uliochangamka, mwambie there is an alternative. There is a way. There is a remedy. Kuna dawa. Waisraeli walipewa dawa ya siku 6 wazunguke. Waliheshimu hiyo neno sana. Wakaiheshimu siku 6. Siku ya kwanza mpaka siku ya 13. Na hawakuuliza Joshua na ikikosa kuanguka. Joshua tuzunguke na ikikosa kuanguka. Walifanya hivyo. Lakini siku ya 13 wakazunguka mara 7. Jeriko ikaanguka. Kulikuwa na mama mmoja huko ndani ya Jeriko. Alikuwa kahaba. Alikuwa si mtakatifu. Alikuwa si mwaminifu. Oh. Alikuwa mama mbaya, lakini alikuwa ameandaa moyo wake 6 months back. Mpaka yeye alisaidia kina Joshua kupeleleza mji. Sasa wakati waliingia Jeriko ikaanguka, huyo mama ndio peke yake alipata ombi la toba. Because alikuwa ameelewana na Joshua. Mpaka Joshua alikuwa ameambia wale wapelelezi, mkiingia huko mkumbuke ule mama mwenye alitupatia accommodation. Hata leo Mungu anapeana accommodation kwa watendakazi. Hauwezi kufanya hii kazi utoke bure. Hapana, ile pesa unatumia hapa ni mingi. Ungekuwa hata umenunua plot nyingine. Lakini hiyo kazi umefanya ni ya wale wanaitwa watendakazi. Yule mama alisaidia Joshua, alikesha pamoja na Joshua, alikesha pamoja, alikuwa amejiandaa. Hiyo ndio topic ya message yangu for those who came late.
Amen.
Na hapo ameokoka.
Yes.
Kimama tu kinakaa kama pepo, lakini kilipeana siri.